Ukaguzi wa ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa mfumo wa CBC unaendelea.
Junior high school shall be hosted in secondary schools.
Akiwa katika kaunti ya Mombasa, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa mfumo wa CBC utafanikishwa japo hakuna rasilimali za kutosha.
And we are telling the private sector primary schools that you can create standalone junior high schools. For the public sector, so we are only taking primary schools that have the same compound with the secondary school. And I would want to tell you that the reason is because we don't have money to hire extra teachers.
Waziri huyo pia amekashifu wanasiasa wanaopinga mfumo huo mpya wa elimu pasipo kutoa mapendekezo ya jinsi utakavyoimarishwa.
And as you criticize, tell us how you want us to correct it. If you think the way we are going is not correct, because in Kenya everybody has become an expert. Eh? Expert at criticizing, but they don't give you solutions.
Data and knowledge.
Katika kongamano lingine la wadau katika sekta ya elimu lililokuwa jijini Nairobi, wadau wameeleza kutofurahishwa kwao na manifesto zisizoeleza kwa kina jinsi elimu itakavyoimarishwa nchini.
It doesn't make sense to me that you give a child who is going to Kilimani Primary to Westlands Primary capitation and not a child who is going to a low-cost school in Mukuru kwa Njenga. So there are issues of inequity there that we haven't seen the manifestos articulating, and maybe it's because they say a manifesto is a wish list, so it's a broad. We are hoping that that will be broken down into implementation plans that can capture those details.
Wadau pia wameeleza changamoto zilizoko katika usajili na uelimishaji wa watoto katika masomo ya awali ya shule za upili.
Our suggestion to government is that we place all junior secondary children in sub-county schools, because people form character by age 13. So if you send a 12-year-old away from home, and at that critical moment when their character is forming, they don't have parental guidance, then everything else you're doing for that child is in vain.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikitangaza kuwa ujenzi wa madarasa yote utakamilika hapo Septemba. Harriet Chimea, K24.